You in this place. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mfunue Kristo katikati yetu. Lifunue neno la Kristo katikati yetu. Jifunue katika maisha yetu, ewe Roho Mtakatifu. Tusaidie tena usiku wa leo. Hatuwezi kuomba jinsi ipasavyo. Hatuwezi kumfanyia Mungu ibada jinsi ipasavyo. Roho Mtakatifu, tunaomba utusaidie. Tunaomba utusaidie Roho Mtakatifu. Tufundishe neno lako usiku wa leo katika jina la Yesu. Asante Yesu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, karibu. Mtakatifu, Mtakatifu, Roho Mtakatifu, karibu.
Amen. Chapia Yesu makofi. Haleluya. Amen. Naomba tuketi. Mungu abariki watu wa kusifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mungu awabariki sana kwa kuja ibadani siku ya leo. Naamini Mungu anao makusudio mema kwa ajili yako. Mimi naitwa Luis. Ninamshukuru Mungu kwa kuwepo hapa tena siku ya leo, pamoja na ratiba kuwa ngumu, lakini namshukuru Mungu niko hapa. Unajua nilivyoingia nilikuwa nimechoka kidogo, lakini alipotajwa kaka Ismail nikajisikia kupata nguvu. Kaka Ismail, Mungu akubariki sana. Nakupenda sana kakaangu. Jana nilikuwa zamu na sijapumzika hata kidogo. Nikawa natamani vijana wenye panchi waendelee kumwaga moto, lakini naamini Mungu atatusaidia. Amen. Ibada ya leo inaitwa Revival of the Holy Spirit au Revival of Holy Spirit Season 2, uamsho wa Roho Mtakatifu. Na mimi nataka nikae hapo kwenye uamsho wa Roho Mtakatifu huo kwa dakika chache. Naomba kiongozi wa ibada ataniletea karatasi ya muda ili nijue nina dakika ngapi, sababu tuko nje ya ratiba najua. Kwa hiyo kiongozi wa ibada mtawasiliana niweze kujua natumia dakika ngapi. Uamsho wa Roho Mtakatifu. Sasa haleluya. Naamini Roho Mtakatifu atatusaidia mwenyewe. Nataka tupite kwenye maana kadhaa za neno uamsho na vitu ambavyo vimo ndani ya uamsho na Roho Mtakatifu anahusikaje. Najua umewahi kusikia sehemu nyingi sana mambo ya uamsho yanazungumzwa, uamsho, revival everywhere. Kila siku utasikia, almost per week utasikia kuna watu wanazungumza habari ya uamsho. Makanisani huko kuna habari za uamsho. Miaka 13 ya moto wa uamsho, sijui ni nini. Mambo yako mengi sana yanayohusu uamsho. Sasa unaposikia neno uamsho ina maana kadhaa. Maana mojawapo ni kurudisha au kurejesha tena mtu au kitu au hali iliyopotea. Kurudisha au kurejesha. Anaweza akawa mtu, kinaweza kikawa kitu, au inaweza ikawa hali. Kwa mfano, uwepo wa Mungu unaweza ukawepo sehemu, alafu uwepo wa Mungu unaweza ukaondoka sehemu fulani. Sisemei kwa mtu. Mtu unaweza ukawa na uwepo wa Mungu alafu sehemu fulani isiwe na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo kati ya maana ya uamsho ni kurejesha hali fulani au kurejesha kitu au mtu aliyepotea. Maana ya pili ya uamsho ambayo ninaipenda sana hasa katika maisha yangu binafsi ni kuboresha ubora au hali ya kitu au mtu. Kuboresha ubora. Hii ni maana ambayo binafsi mimi ninaipenda sana. Sasa kwa mfano wewe una Roho Mtakatifu.
Ukizungumza habari za uamsho unaona kama vile umeshaamshwa. Unaona kama vile umeshaamka, haujalala. Sasa ukichukua maana ya pili utajigundua kwamba watakiwa uwe katika hali ya uamsho kila wakati, kuboresha ubora au hali ya mtu. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Kuboresha ubora. Kama ni utukufu wa Mungu ambao uko ndani yako, kuboresha ubora wa utukufu wa Mungu. Kama ni viwango vya maombi ambavyo unaomba, kuboresha ubora wa maombi. Kama unamsifu Mungu, kuboresha ubora wa sifa na kuabudu ambazo unazipeleka kwa Mungu. Naamini hii inatufaa wengi sana ambao tuko hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya tatu ya uamsho ni kurejesha uhai au nguvu kwa kilichokuwa kimekufa au kilicho karibu ya kufa. Kurejesha uhai, to restore life. Kurejesha uhai au nguvu kwa kitu ambacho tayari kimeshakufa au kiko njiani kufa. Sehemu nyingine katika Biblia anasema ukayaboreshe mambo yaliyosalia yaliyo karibu na kufa. Ukayarestore. Unaona Biblia inasema ukayaboreshe, uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia, mambo yaliyo karibu ya kufa, ukayaimarishe. Hapo alikuwa anazungumza pia kwa habari ya uamsho. Kwa hiyo kitu kinaweza kikawa njiani kufa, hali ya kiu ya Mungu ndani yako inaweza ikawa ipo, lakini iko inaelekea kufa. Na kiu ya Mungu huwa haitoki ghafla, huwa ina mchakato wa kuisha ndani ya maisha ya mtu. Hata maombi, ukitaka, kuna dalili ambazo zina predict, zinatabiri kwamba baada ya muda utaacha kuomba. Kuna dalili, kuna viashiria. Tunaenda pamoja watumishi wa Mungu. Kwa kama wewe ni mwombaji, una tabia ya kuomba labda dakika 15 kwa siku au saa moja kwa siku, kuna tabia fulani ambazo zikianza kutokea tunaweza tukatabiri, tukatoa prediction kwamba baada ya wiki kadhaa utakuwa hauombi. You will not be praying kabisa. Sasa tunaposema habari ya uamsho, tunarejesha uhai au nguvu kwa kitu kilicho karibu ya kufa au tayari kimekufa kabisa. Kwa watu ambao mnasoma afya, mmewahi kusikia kitu ambacho kinaitwa CPR, si ndio? Cardiopulmonary resuscitation. Kwenye cardiopulmonary resuscitation, mtu moyo wake umeshindwa kufanya kazi kwa sababu tofauti tofauti. Kwa hiyo anakuwa yupo njiani kufa. Kwa saa hiyo anakuwa katika dakika za mwishoni tuseme, au anaweza kuwa tayari ameshapoteza uhai, lakini kuna namna ambavyo unaweza ukafanya moyo ukaanza kudunda tena. Tuko pamoja eh? Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaweza ukaanza kugandamiza kifua, ukatoa dawa kadhaa ambazo zinasaidia kushtua umeme wa moyo, alafu mtu anaweza akarejea. Kwa ambao mmekaa maodini huko, idara za msaada wa haraka, mnaweza kuwa mmeona kuna watu ambao wamefanyiwa hivyo alafu wakarudi. Tuko pamoja eh? Actually hata mimi mwenyewe nimewahi kuona watu kadhaa wamefanyiwa hivyo ambao ungewaacha wangekuwa wamekufa, lakini baada ya kuwafanyia hivyo wakarejea tena. Sasa huo ni uamsho. Kitu kilikuwa njiani kufa au tayari kimesha kufa, lakini haleluya. Nakumbuka siku moja nilikuwa wodi fulani hapo Rufaa, wodi namba 11 actually. Bwana asifiwe. Tukafanya hicho kitu, nilikuwa niko zamu, niko na nesi mmoja. Ikatokea baba mmoja amepata cardiac arrest. Tuko tunamwangalia pale, tukamwambia tufanye CPR bwana. Akasema hatuwezi tukafanya watu wawili. Nikamwambia tunaweza tukafanya watu wawili. Sasa basi kama vipi, fanya peke yako, fanya peke yako. Akasema nafanya peke yangu. Nikaanza kugandamiza kifua, niko nasema ishi, rudi katika uhai wako, amka, natamka uamsho katika jina la Yesu. Huko niko nagandamiza kifua. Yule jamaa alirudi bwana. Alirudi. Sasa sijui kama alikuwa amekufa kweli au la, mimi sijui. Kwa sababu kama alikuwa amekufa kweli basi hiyo ni karama ya kufufua wafu. Sasa sijui kama ilikuwa imeshatokea au la. Na sio mara moja tu, nimeona mara kadhaa. Nimeona mara kadhaa, nimekutana na watu wametokea ghafla, udini upo zamu hiyo siku, mtu hana dalili za uhai ndani yake. Lakini sasa ukiwashirikisha watu wengine kwamba tumuombee ndo ainuke, watakuona umechanganyikiwa. Kwa hiyo inabidi ufanye vitu vinavyoonekana wakati huo unamwombea. Tunaenda pamoja. Nimeona, nilikuwa Meta siku fulani hapa juzi juzi, kaliletwa katoto kadogo, na unajua Meta ni idara ya wamama. Aliletwa mtoto mdogo, alikuwa anafutari usiku, mama yake anamlisha futari, ghafla kakakata moto pap, akaletwa pale. Ukikaangalia hakuna maisha ndani yake, Tukaanza kutafuta mishipa, sijui iko wapi iko wapi. Niko na kagonga gonga, sasa wewe mtoto, wewe bado ni mdogo bwana, unakufa kutafuta nini? Sasa unaenda wapi? Rudi katika jina la Yesu, rudi katika jina. Tukakachoma sindano tu kidogo, kakalia. Kwa hiyo mambo kama hayo yanawezekana katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uamsho katika Roho Mtakatifu au katika Mungu, wewe unabeba vitu kadhaa. Kuna vitu ambavyo vinabebwa katika uamsho. Yaani tunaposema the person is revived au uamsho wa Roho Mtakatifu, kuna vitu ambavyo huwa vinabebwa. Kitu cha kwanza ambacho kinabebwa katika neno uamsho, kitu cha kwanza ambacho kinabebwa kinaitwa uwepo wa Mungu, the presence of God, uwepo wa Mungu. Na sasa katika huu uwepo wa Mungu, najua baadhi yenu mmewahi kusikiliza mafundisho yanayohusu uwepo wa Mungu, na kuna mengine ambayo nimekuwa nikifundisha sehemu kadhaa kadhaa. Viko viwango tofauti tofauti vya uwepo wa Mungu, ukianzia kiwango cha kwanza, cha pili na kiwango cha tatu, kiwango cha madhihirisho. Sasa katika uamsho inabeba viwango vyote vitatu. Kuna kiwango cha kwanza ambacho ni kiwango cha makutaniko, kiwango cha mtu mwenyewe au kiwango cha Mungu kuwepo mahali au the omnipresence presence of God, uwezo wa Mungu kuwepo kila mahali kwa wakati mmoja. Alafu kuna kiwango cha pili cha uwepo wa Mungu ambacho kinaitwa kiwango cha makutaniko, wakusanyikapo wawili au watatu kwa jina langu nami nipo katikati yao. Na kiwango cha tatu ambacho ni kiwango cha madhihirisho. Kwa mfano kile kiwango ambacho Martha alimwambia Yesu, najua kama ungalikuwapo ndugu yangu asingekufa. Maana yake Yesu angekuwepo pale, angejidhihirisha kwa namna fulani. Hicho ni kiwango cha tatu na cha mwisho, na ambacho na chenyewe kimegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Sasa huo uwepo wa Mungu katika viwango hivyo vyote vitatu unaambatana na matendo makubwa ya Mungu, the supernatural actions of God. Supernatural actions of God. Kama tuko pamoja tuseme amen. Hallelujah. Nimekuambia uamsho kati ya vitu ambao components, mahali popote pa unaposikia uamsho unazungumzwa, kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kije moyoni mwako ni uwepo wa Mungu kwanza. Na hivyo viwango vyote vitatu ambavyo nimevitaja watakiwa uende navyo sambamba, ambavyo vinaambatana sasa na matendo makubwa ya Mungu. Kunakuwa kuna yani on and off miracles, yani maisha fulani ya miujiza miujiza, yani hiki kinatokea, hiki kinatokea, hiki kinatokea, unending miracles. Tuko pamoja watumishi wa Mungu, eh? Kama tuko pamoja tuseme amen. Kitu cha pili ambacho kipo hapo hapo kwenye uwepo wa Mungu hapo hapo kinaitwa ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu, the kingdom of God. Ambapo tunapozungumza sasa kwa habari ya ufalme wa Mungu, yani tunazungumza Mungu kama mfalme wa ufalme wake yeye mwenyewe, yani Mungu Baba, Roho Mtakatifu na Yesu Kristo pamoja na malaika zake, makundi tofauti tofauti ya malaika, makundi matano ya malaika na viumbe vingine vya ulimwengu wa roho wa Mungu, ukiachana na malaika na ukiachana na Mungu kama entity, viumbe vingine vya ulimwengu wa roho wa Mungu, vyote tunazungumza kwa pamoja hapo kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anatembea katika uwepo wa Mungu atakuwa na msaada wa kitu chochote ambacho kinahusu ufalme wa Mungu, aidha msaada wa malaika wa Mungu au msaada mkubwa wa Roho Mtakatifu au wa Yesu Kristo mwenyewe au viumbe vingine katika ulimwengu wa roho wa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda pamoja watumishi wa Mungu. Haleluya. Na kitu kingine ambacho kinakuwepo katika hicho kipengele cha uwepo wa Mungu ni utawala au umiliki wa Mungu. Unajua Mungu anaweza akawepo sehemu alafu yeye asiwe mmiliki. Mungu anaweza akawepo sehemu alafu asiwe mmiliki, au Mungu anaweza akawepo sehemu alafu asijidhihirishe. Kwa mfano, katika Biblia kuna maeneo kadhaa ambayo Mungu alikuwepo alafu hakujidhihirisha. Alafu kuna sehemu zingine katika Biblia ambayo asema alikuwepo, asema Yesu Kristo alikuwa akifundisha katika zile nyika, alafu anasema na uwepo wa Bwana ulikuwepo apate kuwaponya watu. Kwa anasema Yesu Kristo alikuwepo, lakini kuna addition nyingine ambayo Biblia inataja, nadhani ni Luka sura ya 10, anasema na uwepo wa Mungu ulikuwepo apate kuweza kuwaponya watu. Kwa mfano, kila siku tunaenda makanisani, lakini sio kila siku ambao wamekuja makanisani na magonjwa wataondoka wakiwa wazima. Tunakubaliana na hilo? Tunakubaliana watumishi wa Mungu. Sasa kanisani Anapozungumzwa Yesu Kristo, wanapokusanyika watu wawili au watatu, ameahidi yeye mwenyewe katika neno lake ya kwamba atakuwepo katikati yao, si ndio? Kwa uwepo wa Mungu upo, lakini kuna entity ya umiliki. Sasa pale Mungu ana mamlaka, sababu unapo ni somo pana ili ujifunze kuhusu pia mamlaka ya mwamini. Kwa nini unaweza ukawa mwamini na shetani akakusumbua? Sasa unapozungumza umiliki, utawala, unazungumza authority of God kuanza kujidhihirisha. Kwa unaweza ukaja kanisani ukiwa mgonjwa na ukaondoka ukiwa ni mgonjwa kabisa. Hata kama watu wataongea umekuja utaondoka ulivyokuja sijui nini, lakini bado unaweza kuondoka ulivyokuja. Kwa nini? Kuna kitu ambacho kinakuwa kinamisi. Uwepo wa Mungu upo, lakini utawala wa Mungu haujajieleza bado. Kitu cha pili ambacho kinabebwa na neno uamsho ni neema ya Mungu, ambapo tunazungumza nguvu ya kiutendaji ya kimungu isiyotegemea hali yoyote ile ya mwanadamu. Nguvu ya kiutendaji ya kimungu isiyotegemea hali ya mwanadamu. Na hii ni kwa mtu yeyote yule, uwe ni mwombaji, usiwe ni mwombaji, uwe ni mhubiri, usiwe mhubiri, neema zinatofautiana tofautiana kutokana na kusudi ambalo Mungu amekuitia hapa duniani. Mungu anaweza kupa neema ya kufanya kitu fulani bila kutumia nguvu zako. Watumishi wa Mungu, tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ni sehemu ya muhimu sana kuelewa, sababu watu wengi tunadhania kwamba tunaweza tukafanya mambo makubwa kwenye ufalme wa Mungu kwa kutumia bidii ya maombi ambayo tunayo, au tunadhania kwamba tunaweza tukafanya mambo makubwa kwa sababu ya utakatifu tu tulionao, au tunaweza tukafanya mambo makubwa kwa sababu ya sadaka ambazo tunazitoa. Lakini unapokuja kwenye eneo la uamsho, jinsi ambavyo Mungu anaboresha mambo yake, anafanya mambo yake, kuna kitu ambacho kinaitwa neema. Usisahau hiki. Bwana Yesu asifiwe. Na unapojifunza kuhusu neema, kuna mdogo wake au rafiki yake na neema ambaye anaitwa kibali, favor. Kila mara Mungu anapoachilia neema, kuna kitu cha pili ambacho kinaanza kufuatia baada ya neema ambacho kinaitwa kibali. Mungu alipokuwa anawapa Israeli msimu mpya, anawatoa katika taifa la Misri, akawapa neema mbele za Farao na katika lile taifa. Kitu kingine ambacho Mungu aliwaongezea taifa la Misri ilikuwa favor. Maandiko yanatuambia hivi, wale wa Misri walianza kuwapa vitu vyao free of charge, wenye dhahabu wakaanza kuwapa. Wanavuka, Mungu amewatangulia mbele yao kwa ajili ya msimu mpya wa kimaisha. Wa Misri, kasome Biblia yako. Wa Misri wakawapa dhahabu, wakawapa wanyama, wakawapa, wakaondoka na mali mengi, sawa sawa na neno ambalo Mungu alimwahidi Ibrahim ya kwamba kizazi cha nne kitatoka katika ile nchi ambayo inatawaliwa na wataondoka na mali nyingi sana. Vipo vitu vingi sana ambavyo Mungu ameviahidi. Unapotembea katika neema, kitu ambacho kinafuatia hapo sasa, mdogo wa neema au rafiki wa karibu wa neema anaitwa kibali. Mungu akupe kibali katika jina la Yesu. Haleluya. Na kitu cha nne ambacho kinabebwa katika neno uamsho au katika uamsho kama entity inaitwa maisha ya Mungu. Zoe, the life of God in man. Na hii ndio purpose kubwa ya Mungu kumuumba mwanadamu. Mungu alimuumba mwanadamu kama roho kwa mara ya kwanza, akaweka maisha yake ndani ya mtu. The life of supernatural. Maisha ambayo hayana magonjwa, maisha ambayo hayana misiba, maisha ambayo hayana tabu, maisha ukijifunza kuhusu maisha ya Mungu utagundua ni maisha fulani yana vitu vingi sana ndani yake. Kwa sababu alipomuumba Mungu mwanadamu utagundua kwamba alimtengenezea mazingira ya kila kitu kuwa kwamba ni bora na ni rafiki kwa mwanadamu. Tunaenda pamoja. Mungu alipokuwa amemaliza kazi yake ya uumbaji, maandiko yanatuambia kwamba akakaa akatazama kazi aliyoifanya, alafu akajiappreciate, akajipongeza. Mwanzo 1:29 hadi 31. Akatazama vitu vyote alivyoviumba, alafu akasema tazama ni vyema sana. Kila kitu akaona ni chema sana. Hadi wanyama ambao saizi unawachukia ukikutana nao, Mungu aliwaona kwamba ni wema sana. They were favorable to man. Baada ya dhambi kuwa imeingia, vitu vikaanza kumkataa mwanadamu. Mazingira yakaanza kumkataa mwanadamu, udongo ukaanza kumkataa mwanadamu, mimea ikaanza kumkataa mwanadamu, miba michongoma na miba itakuzalia mpaka utakapokufa. Yaani ni kibano, kila mahali unapoenda ni kibano, kila mahali. Sasa that was not the life of God ambayo Mungu alikuwa amemwahidia mwanadamu. Na aliposema kwamba utakufa, hapo hapo Mazingira yakaanza kutafuta kila mbinu ya kumuua mwanadamu. Wanyama wamuue mwanadamu, ajali zimuue mwanadamu, magonjwa yamuue mwanadamu. Sasa unaporudi kwenye maisha ya Mungu ndani ya mtu, kuna vitu ambavyo vinakuwa ni exception kwako, yani haviwezi kutokea. Nikupe assignment ya kwenda kujifunza maisha ya Mungu haya, itakusaidia sana vitu vingi au muda mwingi, angalau kuishi kwa roho, uishi rohoni. Mfano, umewahi kuwepo katikati ya ajali, alafu bahati mbaya, I mean uko unasafiri, bahati mbaya gari ambalo unasafiri likapata ajali, likaanguka, alafu pasipo kujua ukajikuta uko nje ya gari, umesimama unaliangalia hilo gari pembeni. Haiwezekani. Kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Tunaenda pamoja watumishi wa Mungu. Haleluya. Mifano mingi ambayo nakuwa nakupa ni vitu ambavyo kwa mfano vimenitokea mimi. Umewahi kuwepo umepanda pikipiki labda barabarani unaenda sehemu, bahati mbaya gari likampiga huyo pikipiki upande wa kulia huko, huyu bodaboda wako akaanguka upande wa kulia, alafu wewe ukajikuta uko upande wa kushoto umesimama unaangalia kinachoendelea. Kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Sasa hivyo ni vitu ambavyo vimenitokea, ni scenario ambazo zimewahi kunitokea. Sasa hapa ninachochea hamu yako ya kujifunza maisha ya Mungu. God is a spirit. Sometimes we have to live, actually all of the time tunatakiwa kuishi katika roho, kwamba kitu Haleluya. Somo zuri sana. Hebu niangalie muda kwanza. Okay. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wewe Eugene, sijui na mko unapiga kakinanda kidogo au neno la Mungu limekukolea? Mtumishi wa Mungu ako serious sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimetoa maana za uamsho na mambo ambayo yanaambatana na uamsho. Sasa kinachotokea unavyoendelea kukua katika Mungu, unazidi kujiboresha katika hayo maeneo. Ni umo tu. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utajiboresha katika matendo makubwa ya Mungu na katika maarifa ya Mungu, sababu maisha ya Mungu hapo unakuja unazungumza hadi akili ya Mungu ndani ya mtu. Nitazungumza tena muda sio mrefu hapo, akili ya Mungu ndani ya mtu, jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anakusaidia kufanywa upya katika roho ya nia yako, sawa sawa na Waefeso sura ya 4 mstari wa 23. Akili ya Mungu ndani ya mtu, the mind of God in man, au nia ya Kristo ndani ya mtu. Hapo ndipo ambapo unazidi kukua pia katika maarifa ya Mungu, katika ufahamu wa Mungu. Kuna chembe-chembe za ubongo wa Mungu ambazo zinaanza kuwa ndani yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na hayo yote sasa, Mungu anapokuwa anafanya hayo yote ni kumrejesha mwanadamu arudi tena kwa Mungu hivi, arudi katika asili ya Mungu aliyemuumba. Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Kama tuko pamoja tuseme amina iliyoshiba. Haleluya. Kwa mwanadamu anarudi kwa Mungu, ambao hawapo kwa Mungu tunawarejesha tena kwa Mungu kwa haya mambo ambayo nimeyazungumza hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Roho Mtakatifu ndiye mwamshaji mkuu, yani the main revivalist. Yeye ndiye mwanauamsho mkubwa. Sababu napenda sana jinsi ambavyo maandiko huwa anasema ya kwamba amjui ya kwamba maandiko yanasema kwamba huyo Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yenu anawatamani. Anawatamani sana, anawaonea wivu, anawaonea shauku. Hiyo ni Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 5. Sasa msizani kwamba maandiko yanasema bure. Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yenu anawatamani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kila sifa ya Roho Mtakatifu alionayo atakuwa anaitamani ianze kujieleza katika maisha yako. Na unajua wewe uliumbwa na Roho Mtakatifu, eh? The Spirit of the Lord has formed me. Asema Roho wa Mungu ameniumba. Ayubu sura ya 33 mstari wa 4. Asema Roho wa Mungu ameniumba na pumzi ya Mwenyezi inanipa uhai. Roho Mtakatifu alikuumba. Na amekuumba, ana sifa zake Roho Mtakatifu. Na uzuri ni kwamba ana sifa za Mungu, ana sifa zake peke yake anazojitegemea yeye peke yake, na ana sifa za mwanadamu kadhaa. Kwa atakuwa anazitamani kama ni za kibinadamu ziende zimfananie Mungu, Lakini sehemu kubwa atakutaka ufanane na Mungu halisi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, kati ya kitu ambacho amekibeba is the spirit of renewal. Ni roho ya kurejesha, ni roho ya kufanya upya, ni roho ya kutengeneza, ni roho ya kuboresha. Unajua hata kipindi ambapo dunia ilikuwa ipo in chaos, ilipokuwa haina kitu, imeharibika, imevurugika na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa nchi, bado maandiko yanatuambia Roho Mtakatifu alikuwepo hapo hapo. The Spirit of the Lord alikuwa hapo hapo, anahova, alikuwa ameatamia giza, utupu, ukiwa, lakini bado Roho Mtakatifu alikuwa ameatamia ili Mungu aanze kuumba vitu. Kwa hiyo huwa ana tabia ya kutamani tu mambo yaende sawa, mambo yawe mazuri, yaliyo mazuri yaboreshwe zaidi. That is the spirit of revival. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anapokuja katika sura ya uamsho, kuna vitu ambavyo huwa anataka vianze kuingia ndani yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kitu cha kwanza ndicho cha kuleta maisha halisi ya Mungu ndani ya mtu. Kuleta maisha halisi ya Mungu ndani ya mtu. Yeye ndiye ambaye alikuumba, usisahau. Amekuumba ufanane naye, au kuumbwa kufanana na dunia. Roho yako mwanzoni kabisa ilipoumbwa, kabla haijavalishwa huu mwili, ilikuwa inafanana na roho ya Mungu. Ikavalishwa mwili, alafu ikapewa kiunganishi cha mwili na cha roho ambacho kinaitwa nafsi. Sasa mwili nao ukaanza kuvuruga mambo, nafsi nayo ikaanza kupokea mambo ya mwilini, mpaka roho yako nayo ikaanza kufaint. Lakini Roho Mtakatifu bado anakutamani sana katika jina la Yesu. Kwa hiyo napozungumza kwa habari ya uamsho, kitu ambacho Roho Mtakatifu anakileta hapo anapokuja kama the main revivalist, kuleta maisha ya Mungu. Umewahi kusoma habari ya Ezekieli sura ya 37, si ndio? Inazungumza kwa habari ya ile mifupa ambayo ilikuwa ni mikavu. Mungu Roho Mtakatifu alimchukua Ezekieli katika maono, akampeleka katika bonde ambalo lilikuwa limejaa mifupa na ilikuwa ni mikavu mno. Alafu ukisoma hiyo habari anasema kwamba hawa ni watu, hawa ni taifa la Israeli ambao matumaini yao yamepotea, matumaini yao yamefifia, hawana matumaini, hawana pa kwenda, wamekufa. Ukisoma mstari wa 10, Ezekiel 37:10, alitia pumzi ndani ya ile mifupa alafu ikaishi. Pumzi ya Mungu, pumzi ya Mungu, and the breath of the Almighty, Ruach Elohim. Pumzi ya Mungu, Ruach Elohim. Pumzi ya Mungu, Roho Mtakatifu alishuka juu ya mifupa, alafu maandiko yatuambia kwamba ikapata kuishi tena, ikapata kuishi, ikapata kuishi, and there was life. Maisha yakaingia ndani ya ile mifupa. Kwa kitu ambacho Roho Mtakatifu anakuja, analeta maisha ya Mungu ndani ya mtu katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekutajia component kadhaa za maisha ya Mungu ndani ya mtu, ikiwa ni pamoja na afya ya kimungu, akili ya kimungu, nafsi ya Mungu. Maandiko yametutaja sehemu kadhaa. Tuwe na nia ya Kristo. Iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo kwanza ndani ya Kristo. Nia iliyokuwemo ndani ya Kristo, au kuweni na akili hiyo hiyo. Kuweni na mawazo hayo hayo ambayo kwanza yalikuwemo ndani ya Kristo. Kwa Kristo anazo akili, Yesu Kristo anazo akili na anayo mawazo. Walipokuwa wanajadiliana kwamba nani aende akawakomboe wanadamu, akawaza kwa mawazo yake, kwa akili zake kwamba nitaenda nitatoa namna ya mtumwa. Tunaenda pamoja kwa kuwaza kwake. Sasa hayo ni mawazo ambayo hata wewe una mawazo ya aina tofauti tofauti, ila maandiko yanatutaka tuwe na mawazo kama mawazo ya Yesu Kristo. Na ukisoma hiyo Efeso 4:23, maandiko yanatuambia kwamba tufanywe upya, tufanywe upya katika roho, in the spirits of our mind, tufanywe upya katika roho ya nia zetu, tufanywe upya, tuuishwe, to be revived, to be renewed, to be rejuvenated in the spirits of our mind. Akili zetu ziwe zinamfanania Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ambao tunaelewana tuseme amina. Bwana asifiwe sana. Wow. Naomba nisitaje vitu vingine hapo, ukasome na ukajifunze vitu vingine vilivyopo katika maisha ya Mungu hapo. Kuna mambo ya utajiri wa kimungu, heshima ya kimungu, Mungu anavyotembea. Kitu kingine ambacho Roho Mtakatifu anakiachilia akija kama mwamshaji mkuu ni kuleta uchaji wa Mungu. Tumejifunza kwamba uamsho unapokuja unakuja na karakta ambayo inaitwa uwepo wa Mungu. Na kwenye hiyo karakta au hiyo sifa ya uamsho ambayo inaitwa uwepo wa Mungu, tumesema kuna kitu ambacho kinaitwa ufalme wa Mungu. Kwa ufalme wa Mungu una ufalme, una mfalme na una watu ambao wako chini ya ufalme wa Mungu. Kwa sisi tuko ndani ya ufalme wa Mungu na Mungu ni mfalme wetu. Sasa wana wa ufalme lazima tumtii mfalme. Sasa uwepo, I mean uchaji, roho ya uchaji unavyozidi kuamshwa mara kwa mara inaongeza kiwango chako cha fear of the Lord. Na unajua ukijifunza kuhusu zile roho saba za Mungu, kuna roho ambayo inaitwa roho ya uchaji. Ni kati ya roho ambayo Roho Mtakatifu anaiachilia, is a typical spirit au ni independent spirit, roho ambayo inaweza ikajitegemea. Haleluya, Yesu asifiwe. Mfano anasema kuna roho ya uweza, roho ya nguvu, roho ya shauri, roho ya maarifa, roho ya kumcha Bwana na kuna roho ya Bwana. Unaweza usiwe na roho ya uweza afu ukawa na roho ya uchaji, na unaweza ukawa na roho ya uweza alafu usiwe na roho ya uchaji. Kama watu wengi ambao kwanza walipokuwa wanazitafuta nguvu za Mungu wakamcha Mungu, wakatafuta mafuta ya Mungu kwa nguvu, kwa bidii, kwa kufunga na kuomba, wakapokea roho ya uweza ya kutenda miujiza, au wakapokea roho ya Bwana ambao kwa lugha nyingine watu wanaita the spirit of dominion, roho ya umiliki. Kila mara inapojieleza kuna watu ambao wanakuwa chini yako, alafu ukakosa roho ya uchaji. Kwa maisha yako yatakuwa ni maisha ambayo yanafuata tabia za mwili sana, hayafuati tabia za roho. Utakutana na ulevi, usuda, ulafi, uzinzi, uasherati na mambo mengine yote yanayofanana na hayo. Kwa nini? Kwa sababu roho ya uchaji haipo ndani yako. Lakini unatembea katika roho ya uweza, unatembea katika roho ya nguvu, au unatembea katika roho ya Bwana, roho ya umiliki. Watumishi wa Mungu, tunaelewana katika jina la Yesu. Haleluya. Nasikia Mungu anazungumza vitu vikubwa hapa. Amen. Wow. Kitu cha tatu ambacho Roho Mtakatifu anakiachilia ni kuongeza kiu ndani ya mtu kwa mambo ya Mungu. Kumbuka analeta maisha ya Mungu, analeta uchaji, na kitu kingine ambacho analeta ni kiu au njaa. Utuishe nasi tutaliitia jina lako. Asema, revive us O Lord and we shall call upon your name. Nadhani ni Zaburi sura ya 80 mstari wa 18 na wa 19. Zaburi sura ya 80 mstari wa 18 na wa 19. Unajua mambo mengi hapa duniani yatakukatisha tamaa. Dunia na tabia za nchi za kila siku zitakuyumbisha, zitakukatisha tamaa. Mambo ambayo yanatokea, marafiki wanaokuzunguka, hata wapendwa watakukatisha tamaa. Na wanaweza wakafanya ile kiu ambayo unayo kwa ajili ya jambo fulani la kimungu uiache kabisa, uipoteze. Unaweza ukawa na sababu nyingi sana za kwa nini usimtumikie Mungu. Unaweza ukawa wafuatilie watumishi wa Mungu walioitwa, wote walioitwa. Musa ameitwa na Mungu. Mungu, unajua mimi ulimi wangu ni mzito, mimi ni mtu mwenye midomo mizito, siwezi kuongea. Roho Mtakatifu alimshukia pale kama moto. Kumbuka katika kile kijiti, Roho Mtakatifu ni moto, alishuka hivyo hivyo katika siku ya Pentekoste. Kwa Roho Mtakatifu alishuka pale kwa Musa na Mungu akaanza kusema naye. Bado Musa anasema, Mungu we, umekosa mtu, mimi ulimi wangu ni mzito. We jamaa we, hayupo ndugu yako Haruni, ataongea basi kwa niaba yako. Sasa we Mungu we, wakiniuliza unaitwa nani? Sasa wewe unaitwa nani? Jitambulishe, unaitwa nani? Jieleze. Musa aliposhuka kwa Yeremia, sasa wewe Mungu umekosa watu, huoni kamwili kangu, huoni miaka yangu, mimi ni mdogo bwana. Akiweka mzigo ndani yako, nakwambia kesho tu kuna sababu nyingi sana za kwa nini usifanye hicho kitu. Tena katika umri kwanza una hata hela. Hey, ndio sababu ya kwanza ambayo utaanza. Mungu ananiambia niandae ibada.
Hivi katika matajiri wote umekosa mmoja ambaye ana kuheshimu Mungu, ukaachilia sauti yako ndani yake aandae ibada. Kwanza sina hela. Alafu kitu kile sasa, kwanza muda hautoshi, niko busy na masomo, niko busy na kazi, niko busy na intern. Utaweka sababu a lot, a lot, a lot. Baada ya hapo sasa hujakutana na social, vitu vya social, mazingira tu unakozunguka, unavyojichukulia, watu wanavyokuchukulia, sijui umetoka familia yake maskini kama Gideoni. Mungu umekosa watu matajiri. Kwa nini unakuja katika familia ya maskini katika ukoo wote wa Manase? Yaani ndio umekuja kwangu. Sasa Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Na unajua Gideoni pale alipokea Roho Mtakatifu. Maandiko yatuambia the angel of the Lord appeared unto Gideon. Kila mahali ambapo unaona neno limeandikwa the angel of the Lord, hujua anazungumzwa Roho Mtakatifu. Anazungumzwa Roho Mtakatifu. Akiwa ni malaika wa kawaida anatajwa tu angel, and the angel said unto her. Lakini ukiona ametajwa and the angel of the Lord, anazungumzwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watu wanashukiwa na Roho Mtakatifu, pap, kuna kitu ambacho kinakuwepo moyoni humu, lakini visababu vinaanza. Sasa yeye ndiye ambaye anakutia nguvu, anakusaidia. Hauwezi. Hauwezi. Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Enenda, maana ni wewe utakayewaokoa wa Midian, utakayewaokoa Israeli na taifa la Midian. Enenda na Bwana atakuwa yuko pamoja nawe. Sasa Zaburi anasema utuuishe e Bwana, nasi tutaliitia jina lako, tutapata shauku ya kuomba. Uniuishe e Bwana, nitapata kiu ya kukusifu. Uniuishe e Bwana, nitapata kiu ya kukuabudu tena. Uniuishe. Unawezaje kumsifu Mungu? Unawezaje kumwabudu Mungu? Upo katikati ya misiba, upo katikati ya supplementary, umekutana na sapap na unatakiwa uendelee na ratiba ya maombi. Unaweza kusema sasa hapa niache ratiba ya maombi nikazane na kusoma. Hapo kati ya kilio ambacho unatakiwa ukifanye tena, mwambie Mungu uniuishe tena niendelee na ratiba niliyokuwa nayo. Sasa Roho Mtakatifu kati ya kitu ambacho anakuwa anakifanya kila siku, kwa sababu mazingira huwa yana tabia ya kufyonza asili ya Mungu ndani ya mtu. Kwa sababu mazingira yako polluted na mambo mengi sana. Kila mahali unapoenda, ukipanda bajaji unakuta amewekwa miziki ya ovyo ovyo, umekaa na mtu mshirikina, umekaa na dadi nani, umeenda huko umekutana na hiki. Huwa yana tabia ya kufyonza nguvu ya Mungu ambayo iko ndani ya mtu by nature. Tunaenda pamoja. Kwa vitu vya kimungu huwa vina tabia ya kuwa vinafifia. Ni kama mshumaa hivi, unakuwa unafifia mara kwa mara. Mara kwa mara unaweza kujikuta tu yani huna vibe ya kwenda ibadani. Huna vibe tu, yani huna vibe, yani huna vibe tu ya kusoma neno, huna vibe. Wakati mwingine sinaga hata vibe ya kuomba, unaomba yale maombi ya kimoyomoyo. Hivyo huna vibe ya kusoma neno la Mungu, kila kitu unakiona kichungu. But the Spirit of the Lord when it comes upon you to revive you, anakusaidia ile njaa ya Mungu irudi tena, kiu ya Mungu irudi tena katika jina la Yesu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wow. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Msalimie jirani yako, mwambie Yesu anakupenda sana. Alafu mwambie Roho Mtakatifu anakuonea shauku sana, anakutamani sana. Na unajua hata ukiwa ni mtenda dhambi Roho Mtakatifu anakutamani. Hata ukimkosea Yesu bado Roho Mtakatifu anakutamani. Atakukumbusha kwa habari ya haki, kwa habari ya hukumu na kwa habari ya dhambi. Hivyo hivyo, yani hata whatever the case anakutamani hivyo hivyo. Yeye ndio alikutengeneza. Ni kama mzazi wako. Yaani hata ufanyeje? Ni yeye Bwana. Kwa atakutamani popote ulipo, yani anakuonea shauku. Unajua hiki ni kitu ambacho kinanitia moyo. Hata wakati mwingine nasema Mungu, your love, upendo wako kwangu ni mkubwa sana. Yaani unanitamani kinyama. Unanitamani sana. Yakusaidia kuongeza maisha yako ya ushirika na Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kinamchochea Roho Mtakatifu kuleta uamsho wa uendelevu ndani yako?
The bad thing kuhusu Roho Mtakatifu ni kwamba anaweza akahuzunika. Huu ni upande mwingine ambao huwa siupendi wa Roho Mtakatifu. Wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye kwa huyo mmetiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Sehemu nyingine anasema mnaweza mkamzima. Ndio maana anasema quench not the spirit, wala msimzimishe Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kazima, anaweza kahuzunika, afu baadaye anaweza kakuacha kabisa. Mafuta ya Roho Mtakatifu yalikuwepo juu ya Sauli, afu baadaye Mungu akasema nimemkataa Samueli. Hata lini utamlilia Sauli? Ikiwa mimi nimemkataa asimiliki watu wangu, hata lini utamlilia? Na ni Mungu huyo huyo ambaye alimpa maelekezo Samueli ya kwenda kwa Sauli na kumpaka mafuta awe mfalme juu ya taifa la Israeli. Kwa kuna wakati mafuta yanakauka, mafuta yanakauka, mafuta yale yale yaliyokuwa juu ya mtu yanakauka baada ya muda. Lakini atukuzwe Roho Mtakatifu ambaye ana tabia ya kuendeleza kiwango cha mafuta ndani yetu siku kwa siku. Ndio maana anasema utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani yupo ambaye anaufanya upya siku kwa siku. Anaufanya upya siku kwa siku. Sehemu nyingine anasema awajalie kwa kadri ya utajiri wake, kwa kadri ya nguvu za Roho wake Mtakatifu, kufanywa imara kwa nguvu katika utu wenu wa ndani. Mfanywe imara kwa nguvu, mfanywe imara, kukifanya kitu imara, kukiboresha, kukiimarisha uamsho. Mfanywe imara, hiyo ni Waefeso 3 15 na 16. Mfanywe imara kwa nguvu au kwa nguvu za Roho wake Mtakatifu katika utu wenu wa ndani. Fasema Kristo atakaa mioyoni mwenu kwa imani, na mtakuwa na shina na msingi katika upendo. Mtafahamu jinsi ulivyo upana, urefu na kimo na kina, na mtaujua upendo wake Mungu upitao fahamu kwa jinsi ulivyo mwingi. Afu mtatimilika. Nini kinamfanya Roho Mtakatifu achochee uamsho ndani yako? Jambo la kwanza, anaitwa Roho Mtakatifu. Mtakatifu, utakatifu ni vazi lake. Holiness. Ndio maana anaitwa Holy Spirit. Holiness. Na unajua lugha ya viumbe vingi mbinguni huwa mtakatifu, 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 mtakatifu. Dunia nzima imejaa na utukufu wako. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Ni nani atakayeweza kwenda katika kutaniko la miungu? Ni nani atakayeweza kwenda katikati ya Mungu? Ni nani atakayeweza kukikaribia kiti cha Mungu? Sasa ni mtu mtakatifu, mtu mwenye mikono misafi, ambaye akuelekeza mguu wake kwenye ubatili. Mtakatifu. Na aliagiza kwamba mtakuwa watakatifu kwa kuwa Mungu wetu ni mtakatifu. Iweni watakatifu kwa sababu Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu mtakatifu. Maanake unajitenga kwa ajili ya Mungu. Kujitenga kwa ajili ya Mungu ndio maana ya utakatifu. Yaani kuna vitu ambavyo dunia inafanya ni kawaida, na kuna vitu vingine ambavyo mtu mwingine ambaye akifanya kwake sio dhambi, lakini kwako wewe inakuwa dhambi. Kwa kuna patterns nyingi za dunia ambazo Mungu ametuagiza kwamba tugeuzwe, tuziache, tusizifuatishe kabisa. Tusifuatishe kabisa namna ya dunia hii. Tugeuzwe, tufanywe upya kabisa, tufanywe upya kabisa, na tuitoe miili yetu iwe dhabihu takatifu iliyo hai ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndio itakayokuwa ibada yetu yenye maana. Kwa utakatifu ni kitu cha kwanza ambacho kitamfanya Roho Mtakatifu akupende. Wow, yes, akupende. Wajua viwango vya upendo wa Roho Mtakatifu vinatofautiana kwa mtu mmoja na mwingine. Roho Mtakatifu anaweza kampenda mtu fulani akampenda sana. Kama Yesu alikuwa na wanafunzi, alafu kuna ambao aliwapenda sana. Ila Yesu, kuna wale ambao wengine wote walikuwa wanakaa miguuni kwenye viatu vya Yesu, alafu kuna lingine lilikuwa linakaa kifuani. Unalijua? Amechoka. Amepiga zake viatu, akivua viatu ndio wanafunzi wengine wanaenda wanakaa huko miguuni. Ila kuna lingine lilikuwa anasema, Yesu, mimi siwezi kukaa kwenye miguu yako hata siku moja. Weka kifua hapo. Naenda analala kifuani. Ametajwa kwenye Biblia mwanafunzi yule ambaye Yesu alimpenda sana.
Alimpenda sana. Jamani, Mungu atupende sana katika jina la Yesu. Yaani nikimsomaga huyo jamaa naona wivu sana. Yaani Yesu alimpenda sana. Kwa Mungu ni upendo, lakini Roho Mtakatifu anamimina pendo la Mungu ndani ya mtu na mtu kwa viwango tofauti tofauti. Warumi 5:5 yanasema pendo la Mungu linamiminwa ndani yetu kwa Roho Mtakatifu. Utakatifu. Bwana asifiwe. Kitu cha pili ni upendo na umoja. Kuishi maisha ya upendo. Na unajua hata ukitamani kutembea katika karama za Roho Mtakatifu, kuna siku watu waliuliza swali sehemu, mambo ya Roho Mtakatifu, sijui karama zake nini anavyokuwa. Sasa kuna kitu ambacho Apostle Paul ametusisitiza sana ili karama za Roho Mtakatifu ziweze kufanya kazi kwa ukubwa ndani yetu. Anasema ufuateni upendo, Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza. Ufuateni upendo moja, alafu ndipo mzitake sana karama za Roho Mtakatifu. Ufuateni upendo kwanza. Upendo kwanza, alafu karama za Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kuna viashiria vya kwamba unampenda Mungu. Kiashiria namba moja ni kwamba unayafata maagizo yake. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Na anasema na amri zake si nzito, maagizo yake ni mepesi. Unafata amri zake, neno lake ambavyo limesema na jinsi ambavyo anasema na wewe kila siku. Kila siku anakusemesha mara ngapi Mungu? Je, unamtii? Umoja wako na watu wengine wa mwili wa Kristo ukoje? Anasema ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwepo wote mahali pamoja. Matendo ya Mitume 2:1. Anasema walikuwepo wote mahali pamoja. Pamoja, walikuwepo pamoja. Walikuwepo mahali pamoja. Alafu ghafla ndipo Roho Mtakatifu akashuka, akachochea kitu ndani yao. Na sehemu nyingine mtunzi wa Zaburi anasema tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Anasema mafuta yatatiririka. Mafuta ya Roho Mtakatifu yatatiririka. Mafuta yatatiririka. Mafuta yatatiririka. Unajua unapoomba we peke yako na mnapoomba watu wawili ni vitu viwili tofauti. Tofauti kabisa. Tofauti. Unaposema ninafunga kuombea nchi ya Tanzania alafu na wakisema Wakristo wote Tanzania tufunge tuombee nchi ya Tanzania, matokeo ni mawili tofauti. Usijidanganye. Hata ufunge na miguu ipinde, utoke na vidonda vya tumbo, lakini wakisema wewe ukifunga hata miaka mingapi, alafu tukasema watu wote Tanzania tunafunga siku moja kuombea nchi ya Tanzania, matokeo ni mawili tofauti. Katika umoja mafuta yanatiririka. Mafuta yanatiririka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapende watumishi wa Mungu, wapende Wakristo wenzako, tamani kushirikiana nao katika mambo ambayo wanayafanya. Kuna changamoto kubwa sana hasa kwa vijana ambao tunainuka inuka kwenye huduma. Huyu anamuonea wivu huyu, huyu anamuonea wivu huyu, kwamba huyu ameandaa ibada siendi, huyu atafanya nini, huyu anaongoza maombi siombi. Hii nachoka. Au kuna baadhi ya watumishi akiona mtu fulani anapiga kinanda, I'm not interested with you. Yaani sipendezwi na upigaji wako, haupo rohoni, anamfukuza. Foolish. Mafuta yanatiririka mahali wanapokuwepo pamoja. Najua kati ya kitu ambacho Yesu aliliombea kanisa katika sala yake, sala ya Bwana. Sala ya Bwana ya kitabu cha Yohana sura ya 17. Sasa Baba, ninaombea wawe na umoja kama sisi tulivyo. Yohana 17:11. Naombea wawe na umoja kama sisi tulivyo. Kwa sababu alijua nini kitatokea watu wanapoamua kukaa pamoja. Hivi tumefungua Biblia kweli au unapigisha story tu hapa? Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kama unabarikiwa sema amina. Kitu cha tatu ambacho kinachochea uamsho au kinamfanya Roho Mtakatifu ajidhihirishe kama roho ya uamsho ni toba ya kweli ya mara kwa mara.
Toba ya kweli ya mara kwa mara. Roho Mtakatifu tusaidie. Kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 anasema ili muone uso wake. Na unapoona Biblia imezungumza kuhusu uso wa Mungu, anazungumza kuhusu Roho Mtakatifu. Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Kigani unapiga Eugene? Dada, shuka moja. Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, moja, alafu waombe, mbili, alafu wautafute uso, tatu, alafu nne, waziache njia zao mbaya. Kwa wanyenyekee. Kati ya component hivi vitu vinne ni kunyenyekea na kuziacha njia mbaya. Sasa basi nitasikia kutoka mbinguni, alafu nitawasamehe dhambi zao na nitaiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu ambao mahali hapa. Anaendelea kutaja vitu vingine vingi vingi vingi. Kwa ametaja watu wanyenyekee, waombe, kitu kingine hicho ambacho kinachochea Roho Mtakatifu kujidhihirisha kama roho ya uamsho na ya kunyenyekea. Na sasa na kitabu cha Isaya sura ya 57 mstari wa 15 anasema nitafufua mioyo yao wanyenyekevu. Ha? I will revive the souls of those who humble. I will revive. Ametaja kwenye Biblia ya Kiingereza Isaya 57:15, nitafufua, nitarejesha, atarejesha mioyo yao wanyenyekevu. Ukisoma kitabu cha Yoeli vizuri, sura zake tatu hizo, ametaja mpangilio fulani wa kimbingu sana. Ukianzia sura ya kwanza, Yoeli sura ya kwanza, anazungumza hali ya ukame na kukatika kwa mafuta ya Roho Mtakatifu ambayo imepelekea hadi nchi kukataa tabia zake za asili ambazo Mungu aliziumbia. Udongo ukawa umelaanika. Na unajua ardhi ikilaaniwa, vitu vyote ambavyo vinatoka katika hiyo ardhi vinakuwa vimebeba laana ya ardhi. Sijui kama unafahamu hicho kitu. Watu wanaozaliwa katika hilo eneo wanakuwa wamebeba kitu fulani cha kimbingu ambacho kimetoka katika huo udongo. Viumbe ambavyo vinatoka vinakuwa vimebeba vitu fulani, aidha kibaya au kizuri. Sasa Mungu akasema kwamba mitende, mizabibu imekatiliwa mbali katika nyumba ya Mungu. Ardhi na yenyewe imekataa, ardhi haitoi mazao yake kwa wakati. Kuna laana kama vile imetokea hivi. Kuna vitu ambavyo vimekufa kufa, mambo hayaeleweki. Afu Yoeli akasema pigeni mbiu, pigeni tarumbeta, waiteni makuhani wakusanyike katikati ya nyumba ya Bwana, wamlilie Mungu kwa habari ya mafuta ambayo yamekatika. Alikuwa anazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu ambaye amenyamaza. Wakati mwingine yupo lakini amenyamaza, he's so cool, hawezi kuongea. Ni sawa na gesi. Wewe una gesi nyumbani kwako, kama hauna whatever the case, lakini imefungwa, haiwaki, haivishi kitu. Unayo tu ndani, unayo ndani, lakini ipo kama saizi usiku haifanyi kazi yote, haina kitu, imekaa zake tu inatulia. Same same to the Holy Spirit. Roho wa uamsho hivi anaweza kawepo, lakini lile joto la kimungu lile hakupi, haupati ile joto la kimungu, haupati yale matokeo yake. Sasa Hebu tusome hapa kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 12. Yoeli sura ya 2 mstari kwanza, tuanze sura ya kwanza. Yoeli sura ya kwanza mstari wa 10 anazungumza kauli fulani. Nilipokuwa nasoma hii kitabu niliiona hii sana. Anasema shamba limeharibika, nchi inaomboleza, maana nafaka imeharibika, divai mpya imekauka, mafuta yamepunguka. Wow. The oil fails. The oil fails. Mafuta yamepunguka. Mafuta yamepunguka. Kiu ya Mungu imepunguka. Neema ya Mungu imepunguka. Uwepo wa Mungu umepunguka. Kibali cha Mungu kimepunguka. Mafuta yamepunguka.
Tayarini enyi wakulima, pigeni yowe enyi watunzaji wa mizabibu, kwa maana ngano na shayiri mavuno ya shamba yamepotea. Mzabibu umesinyaa, mtini nao jikazeni mkaomboleze enyi makuhani, pigeni yowe wahudumu. Anaanza kuwaita watu warudi kutubu, warudi kutubu. Ifika sura ya pili mstari wa 12 hapo. Yoeli sura ya pili mstari wa 12 anasema, lakini hata sasa bado anasema nirudieni mimi, mfuate Mungu tena, zifuate njia zake tena, rudi tena kwa Mungu, ambie kuna kitu ambacho hakikukaa sawa. Kuna sauti ambayo nilisikia lakini sikuitii. Asema rudini kwa Bwana kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga, kwa kulia, kwa kuomboleza, lalueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Mrudieni Bwana kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ana uwezo wa kugairi mabaya. Wow. Fasema ni nani ajuaye kwamba atarudi na kugeuka na kuachilia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu, sadaka ya kinywaji, mvinyo wa Roho Mtakatifu. Mvinyo wa Roho Mtakatifu vitarejea tena. Alafu ukifika sasa hapa anaelezea habari ya repentance. Repentance. Alafu anafuata restoration. Watakapotubu nitarejesha. Ukifika mstari wa 25 anaanza kuongea habari za urejesho. Nitarejesha miaka yenu iliyoliwa na nzige na tunutu na madumadu na palale, nitarejesha. Alafu kitu cha tatu anakuja kusema sasa atamimina Roho Mtakatifu. Nitamimina Roho Mtakatifu juu ya watu wote wenye mwili, baada ya watu kuwa wamemlilia Mungu. Toba ya mara kwa mara, toba ya mara kwa mara, sio tu kwa ajili yako, watu wanaokuzunguka, mazingira ambayo yanakuzunguka, kila mahali ambapo unapita. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie. Nitamimina Roho wangu juu ya watu wote wenye mwili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu tusaidie. Kitu kingine ambacho Roho Mtakatifu anapotaka kujidhihirisha kwako kama the spirit of revival, roho ya uamsho, atakutaka kulijua sana neno. Msukumo wa kumjua Mungu kupitia neno lake. Kuna vitu ambavyo hauhitaji ndoto, hauhitaji maono, hauhitaji ufunuo, hauhitaji nini, it's just to know the word of God. Ni kujua tu neno linasemaje hapo. Tunaenda pamoja watumishi wa Mungu. Na kadri ambavyo unazidi kukua katika neno, ndivyo ambavyo kiwango chako cha ufunuo na chenyewe kitaendelea kuzidi baadaye. Atazidi Mungu kujifunua ndani yako, kwa sababu roho ya Mungu ipo pia katika neno lake. Na sio hivyo tu, neno la Mungu ni roho. Anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Yohana 6:63. Maneno ninayowaambia they are breath. Anasema ni pumzi, ni uzima. Kwa maana nyingine ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Maneno ninayowaambia ni pumzi and the breath of the Almighty. Pumzi ya Mungu, Roho Mtakatifu tena ni uzima. Kama tuko pamoja tuseme amen. Kulijua neno la Mungu, kula neno la Mungu, kulitafakari neno la Mungu. Neno la Mungu likae ndani yako kwa wingi, katika hekima na katika maarifa yote. Ulijue neno la Mungu, uwe yani be saturated with the word of God. Hakikisha unasikiliza neno la Mungu sana. Hakikisha unalijua neno la Mungu sana. Hakikisha unajifunza neno la Mungu sana. Hakikisha unatafakari neno la Mungu sana. Na tena kitu kizuri anachokiongezea hapa, utakapofanya hivyo, anasema utaifanikisha njia yako na utazidi kustawi sana. Wewe mwenyewe, sio Mungu kwanza, wewe mwenyewe utafanikisha, kwa sababu the word of God ni pumzi ya Mungu, ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa hiyo mtu yeyote yule ambaye anatakiwa kutembea au ana shauku ya kutembea katika uamsho, usisahau neno la Mungu. Hauongei vitu nje ya neno la Mungu. Haufanyi miujiza nje ya neno la Mungu. Haufanyi miujiza nje ya neno la Mungu. Mungu ana sheria zake. Amesema hivi hivi hivi, usilazimishe ufanye nje ya kanuni za mbingu. Amna. Kama ni muujiza hautatokea. Hautatokea kabisa, usijisumbue. Kama unataka kufanya kwa show off, ujichukulie utukufu, mambo hayataenda.
Hamna kitu chochote kile ambacho kitatokea. Kwa kuna guidelines, kuna principles za ufalme wa Mungu za mambo kutokea. Waga nawaambia watu tukiwa tunaongea, yaani usifanye tu kwamba kwa sababu umeomba. Hapana, kuna sheria katika ufalme. Kumbuka tuko chini ya ufalme. Kila ufalme una katiba, una sheria na taratibu ambazo zimewekwa katika ufalme. Kama nchi ya Tanzania tunao katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukienda kinyume na hapo, sheria inachukua mkono wake. Vivyo hivyo katika ufalme wa Mungu wetu kuna katiba, kuna sheria ambazo zimewekwa katika neno lake. Jua neno la Mungu, lile neno la Mungu, tafuna neno la Mungu, kunywa neno la Mungu, sikiliza neno la Mungu. Be saturated with the word of God. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wow. Tamani muda uishe, nahisi kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Sana angalia muda hata hujaisha bado. Kitabu cha Habakuki. Kitu cha mwisho. Hii pointi ni tamu. Roho Mtakatifu akitaka kukutembeza katika uamsho wa mara kwa mara. Nilikuwa najibu swali siku moja nikasema kuna maombi ya aina nyingi. Kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika roho na kudumu katika jambo hilo au kukesha katika jambo hilo pamoja na kuombea watakatifu wote, ziko sala nyingi. Kwa kuna kitu ambacho kinaitwa maombi ya kiuamsho. Nakipenda. Yesu, nizungumza kidogo kuhusu maombi ya intimacy, maombi ya ushirika, maombi ya fellowship ambayo unayafanya kwa ajili ya ushirika wako, kwa sababu kuna kiwango cha nguvu za Mungu ambacho kinakuja ndani ya mtu kama matokeo ya ushirika wake na Mungu, na kuna kiwango cha nguvu za Mungu ambacho kinakuja juu ya mtu kama matokeo ya ufunuo wa Mungu juu yake. Kiwango cha ufunuo wa Mungu juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu kingine ambacho Roho Mtakatifu atakuwa anakutembeza mara kwa mara ni maombi ya kiuamsho. Maombi ya kiuamsho. Habakuki. Huyu jamaa huyu. Mambo yalikuwa hayaendi bwana katika ile sehemu ambayo Habakuki alikuwepo. Udhalimu ulikuwa umekithiri, mambo yakawa tokea tokea, akaanza kulia, Mungu nilia hata lini usitake kusikia? Nitakulilia hata lini? Hauoni maovu ambayo yanatokea? Watu wako wanatawaliwa kimabavu, haki imepotea, hakuna haki, hakuna amani, hakuna utulivu katikati ya taifa lako. Watu wa Mungu, they were so cool, walikuwa kama ile mifupa ya Ezekieli, matumaini yao yamepotea. Baadaye Habakuki sura ya pili akaanza kurudi sasa, hem nisimame katika zamu yangu niangalie kitu ambacho Bwana atanisemesha kwa habari ya kulalamika kwangu. Bwana akamtokea akamwambia, andika njozi, kaifanye kuwa nyeupe, kila asomaye aisome kama maji. Sasa katika moyo wa Mungu aliona kwamba mambo ambayo Habakuki anayalilia, haki imepotea, watawala ambao wanatakiwa kuwa watawala wanamilikiwa na watu ambao sio watawala kiuhalali. Kama ambavyo sisi tunaweza kuwa ndani ya kanisa tumenunuliwa kwa damu ya Yesu, damu ya thamani, na hakuishia tu kutununua bali akatufanya pia kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu. Alafu kuna kitu cha ajabu ambacho kinatokea juu ya nchi, kwamba watumwa wanatembea kwa farasi, alafu wafalme wanaenda kwa miguu. Wale wafalme ambao wamenunuliwa kwa damu ya Yesu wanaenda kwa miguu. Haki inakuwa imepotea katika sehemu, kuna vitu ambavyo havipo sawa. Mungu akamwongoza Habakuki katika maombi ya kiuamsho. Ndicho kitu ambacho nakizungumzia sasa. Ni maombi, aina nyingine ya maombi inaitwa maombi ya kiuamsho. Kwa Roho Mtakatifu anaweza kuwa anakutembeza katika maombi ya kiuamsho. Na haya maombi ya kiuamsho huwa yanaambatana na kiu ya jambo fulani. Kila mara kama una kiu ya kitu fulani, huwezi ukawa unaomba haya maombi kamwe. Hauwezi, labda unaweza ukajaribu tu ukaiga kidogo, lakini haiwezi kuwa maombi ya mwendelezo mara kwa mara kwako, sababu wewe ana kichochezi kwanza. Wow.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame. Haya, tukae. Haiwezekani nisimame peke yangu mwanzo mwisho. Alafu kuna watu hamjasimama, tusimame tena. Haiwezekani. We simama peke yangu toka mwanzo hadi mwisho. Jinyooshe, jinyooshe. Jinyooshe, msalimie jirani yako. Mwambie karibu ibadani. Mwambie karibu ibadani mtumishi wa Mungu. Mwambie kwa nguvu, karibu ibadani, karibu ibadani, karibu ibadani, karibu ibadani, karibu ibadani. Haleluya. Mshike mkono, mtikise tikise, ti, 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 ti. Mwambie karibu ibadani katika jina la Yesu. Wow. Haya, tukae sasa. At least imenitia moyo. Sala ya Nabii Habakuki. Habakuki sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Sala ya Nabii Habakuki. A prayer of Habakuki the prophet. Wow. A prayer. Wow. E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. Sura ya kwanza kabla hamjui Mungu Bwana. Mungu uko wapi? Nilia hata lini usitake kusikia? Kasome sura ya kwanza hiyo, utakuta mambo nayokuambia. Kama vile Mungu haoni. Sasa pale mwanzoni nilikuwa nakwambia vitu kadhaa kadhaa ambavyo vinahusu maisha ya Mungu ndani ya mtu, the life of supernatural. Mimi napenda yani mamiujiza miujiza yanavyokuwa yanatokea, yani hiki kimetokea hivi. Umewahi kuwa una hata shilingi 100 kwenye akaunti ya benki, ukafunga ukaomba, ukasema sasa Mungu, naenda na hii kadi ya benki pale benki, uniwekee hata 10, hata 10,000 tu Mungu. Kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu jamani, mambo yako mengi sana ambayo tunamhitaji Mungu. Ukisoma neno lake, miujiza ambao watumishi wa Mungu wamefanya, basi kutie chachu jamani. Hawa watu imekuwaje jamani, wao wakafanya haya yote? Eti Enoko akaenda na Mungu akatoweka, kwa maana Mungu alimtwaa. Hivi itakuja kutokea hii siku mimi Luis Malole kwamba Mungu akanitwaa? Sijui. Au kama lijamaa lile Elia lina bila moto. Mungu, hizi ni kuni, ziteketeze chapo hapa zinaniletea kelele. Moto ukashuka, kikosi cha kwanza, kikosi cha pili, kikosi cha tatu, kikosi cha nne. Ile jamaa lile. Unaona? Sasa yako mambo mengi ambayo Roho Mtakatifu anaweza kama question mark ndani ya moyo wako akakusukuma kwenye haya maombi ya kiuamsho ya mara kwa mara. Sio lazima uwe mhubiri, mwimbaji, nani, Yanaweza asiwe ya kila siku, lakini atakuwa ya mara kwa mara. Yanaweza asiwe ya kila siku. Kwa Habakuki akaanza kumwomba Mungu, E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako. Revive your work. Biblia ya Kiingereza naipenda hapo, asema revive your work. Yako wapi matendo makuu ya Mungu aliyotuhadisia baba zetu? Yuko wapi huyu Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu mwenye uwezo wa kuzidisha chakula, Mungu mwenye uwezo wa kufufua wafu, Mungu mwenye uwezo wa kuponya magonjwa, anayejiita Jehova Rafa? Unaona eh? Wakati mwingine huwezi kumjua Mungu kama Jehova Rafa kama haujaumwa. Inabidi uumwe. Alafu bado unaweza ukamuita Jehova Rafa na asije. Yaani unaweza ukamwomba Jehova Rafa ukaomba mpaka ukaishiwa vitu vya kuomba na asikuponye. Lakini atakuwa ameshakitibua kitu fulani ndani yako. Nilipokuwa kidato cha 5, ilitokea ghafla kama vile upofu. Mwalimu akifundisha kitu chochote, naona mkono unaandika. Yaani kama yale maandishi ya Ya Mfalme Nebukadneza. Anaona kiganja na maandishi mene mene tekeli na peresi. Afu yani unaona kiganja kinacheza, lakini yale maandishi ya kwenye chaki yale yanayoandikwa kwenye ubao mweusi hauoni. Tunaenda pamoja? Ikaendelea zaidi, ikawa sasa siwezi kutazama taa. Ikifika usiku inabidi nikae kwenye chumba chenye giza. Nikikaa kwenye taa machozi yanakuwa yanatoka tu muda wote. Unaweza kudhania mtu analia, ananena kwa lugha anaomba, kumbe ni ugonjwa. Machozi yanatoka muda wote. Nikatengewa chumba changu maalum ambapo hakuna taa. Unaelewa Apostle Kilibucha? Huyu amesoma Pugu. Kuna kale ka vinaitwaje vile vyumba vile vya viongozi vile? Ilikuwa dom gani? Azimio. Azimio namba 3 pale. Unaingia hivi upande wa kushoto hapa kuna kachumba kangu kalikuwepo hapo. Usiku marufuku kuwasha taa, na nilikuwa sendi prep. Ukiwasha taa ni kosa. Machozi yanakuwa yanatoka muda wote. Darasani unaingia asubuhi, unamsikia tu mwalimu, unakaa unasikiliza. Auoni. Na bado unamjua Mungu ni Jehova Rafa. Eti Mungu anayeponya. Usikili mchezo bwana. Kwamba wachawi wamenishinda. Na maombi yote unaomba usiku unaomba. Kuna watu mmesoma Pugu, mnajua ile karakana kule nyuma. Kila siku saa 6 usiku itanikuta pale. Kuna nena. Kila siku, kila siku ya Mungu kuna madhabahu pale. Uko unaomba. Umesikia kwamba Mungu ni mponyaji. Ameponya hadi mambo ambayo yameshindikana. Acha basi. Basi amefufua hadi wafu. Shida ya macho inakusumbua. Umelia, umelia, umelia. Mpaka sasa umekata tamaa, umesema sasa Mungu liwalo na liwe. Alafu sasa Mungu sasa anakuponya. Ila Mungu mambo yake. No maana sometimes we became so aggressive with disease. Tukawa very aggressive with disease. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiamua kukupeleka kwenye maombi ya kiuamsho au ili Mungu ajifunue katika kitu fulani, anaweza kukupitisha kwenye wakati mgumu. Wakati mwingine unatamani, kama sisi wengine hivi tunatamani kufanya ibada kubwa, afu washangaa hamna mpenyo wa kifedha kabisa, hamna mpenyo kabisa, hamna. Yani umeomba, umeomba, na unajua inakudrive kwa Mungu, inakusogeza kwa Mungu, yani kwamba God is El Shaddai, Mungu ambaye ni zaidi ya utoshelevu, Mungu ambaye anaitwa General Supplier. Anasema fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu. Ai! Sasa Roho Mtakatifu anakupeleka silini hapo, anakulazimisha, yani hautoki. Anang'ang'ana na wewe, anang'ang'ana na wewe. Mbona alizidishaga mikate? Mbona alizidishaga samaki? Mbona kuna kipindi watu hawakuwa na kitu wakaondoka katika nchi ya Misri wakiwa na kila kitu? Anakusogeza kwa Mungu. Ha? Nini ipo kama chachu ambayo inakufanya Roho Mtakatifu ajichochee? Nini ipo? Kila mtu duniani anayo chachu ya kiuamsho ndani yake, kwa sababu wote tuliumbwa na Roho Mtakatifu huyo huyo ambaye ni the main revivalist. Ana kitu ambacho alikiweka duniani kwa ajili yako ya kukuchochea tu. Utakutana na family background mbaya, family background ya magonjwa, mipenyo hamna, sijui nini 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 nini. Hicho hicho ndicho wakati mwingine kinakufanya uendelee kumuita Mungu ajifunue kwa jina fulani, na bado atakuwa anaendelea kuongeza kiu ndani yako. Kumbuka, kiu hauizalishi tu wewe. Yaani yeye mwenyewe ndiye mwanzishaji wa kiu. Alafu sasa ukishaipokea hiyo kiu unamsogelea tena. Anasema sasa umeona kiu, njoo kwangu nitakupa tena maji. Ukianywa ukashiba hayo, akwambia una kiu nyingine, njoo kwangu nitakupa tena maji. Ukianywa ukashiba, sasa una ile siku ya pili, siku ya harusi, siku kubwa ya sikukuu, Yesu akapaza sauti yake akasema, kila mwenye kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi kama vile maandiko yasemavyo, mito. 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 Alafu na Yesu kwa nini hakusema bahari? Alisema mito mito kwa sababu anajua mito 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 ikiwa mingi, ikiwa mingi, ikiwa mingi, ipo siku itakuja itatengeneza libahari likubwa lisiloweza kuvukika. Ndio unafikia hatua ya kupakwa mafuta na kikombe kinafurika. Nilikuwa naongea na mtu mmoja nikamwambia kuna watu ambao wana mafuta yanayotiririka. Wana mafuta yanayotiririka, kama ni mafuta ya uponyaji. Yaani akienda sehemu lazima mgonjwa apone. Yaani kuna kimafuta tu cha uponyaji.
Kama watu akina Pastor Chris hivi, unajua eh? Nikionaga anapokuwa anafanya miracles, healing miracles. Hey, Roho Mtakatifu anaweka hanga. Wakuta kama mtu hivi hawezi kutembea, anamwambia wake up, wake up, wake up in the name of Jesus, wake up. You are free in the name of Jesus. You are Kwa kuna kitu ambacho kinaitwa maombi ya kiuamsho. Kwa Habakuki alikuwa anamlifaa Mungu. Mungu, kweli nimeomba mambo mengi sana, hajasikia. Wengi mnalifaga, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitasimama katika zamu. Pale hamna kitu ambacho Habakuki aliomba pale, hamna kitu. Hamna kitu, na Mungu hakumjibu. Zaidi tu alimpa maono. Na hatujui maono gani sababu hajayaeleza hapo. Akasema andika, kila atakayesoma ayasome kama maji, ila Mungu hakumuonesha ni kitu gani. Kasome Biblia yako. Alipoanza haya maombi haya sasa, ona mambo yameenda vibaya Mungu. Roho Mtakatifu akampeleka, revive your work, oh God. Fufua kazi yako. Katikati ya miaka. Fufua kazi yako ya Mungu. Katikati ya miaka tangaza habari zake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Wow. Fufua kazi yako katikati, ni katikati ya miaka. Hii Biblia yangu haijanidanganya. Sio katikati ya vizazi. Alafu asema katikati ya miaka tangaza habari zake. Biblia yako inasemaje? Katikati ya miaka, katikati ya vizazi. Katikati ya miaka, all right. Katikati ya miaka tangaza habari zako. Tangaza, jitangaze mwenyewe. Huwa anapenda hii. Mungu ajitangaze. Usitumie nguvu nyingi. Kuomba kazi, yani unasumbuka sumbuka, yani maisha, mifumo ya dunia ni ya kipuuzi unajua. Yani unatakiwa usumbuke, usome usumbuke, uombe kazi usumbuke, kazini usumbuke, mpaka unakufa unasumbuka. Yani lakini we were not created to live in that way. Hatukuumbwa huko. Nakwambia katika jina la Yesu. Hallelujah. Afu sasa Mungu alikuja kutoka Temani, yeye aliye mtakatifu kutoka mlima Parani, akaja na utukufu wake, akaja na Roho wake mtakatifu akiwa amezifunika mbingu. Utukufu wake ukazifunika mbingu, nayo dunia ikajaa sifa zake. Wow! Akaingia katika kiwango kingine, another level of revelation, deep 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 deep. Akapelekwa miaka mingi baadaye itakayokuja, akaanza kuona hadi habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu, jinsi ambavyo atakuja, atakufa msalabani, na mishale ambayo atachomwa, mikuki ambayo atachomwa katika ubavuni mwake, na ikawa sababu ya kila mwanadamu duniani kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. That was a mighty and powerful revelation. Alipoanza kuomba hivyo, mstari wanasema mwangaza wake ulikuwa kama nuru, alikuwa na mishale ya nuru ubavuni mwake, ndimo ulimofichwa uweza wake. Mishale ya nuru ubavuni mwake, mishale ya msalaba wake. Alafu baada hapo anasema uweza wake ulikuwa umefichwa katika msalaba. Napenda hapo Yohana anaposema kwamba maneno haya Yesu aliyaongea kwa habari za Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa hajaja bado, kwa maana hajaenda msalabani, hajadhihirishwa bado. Wow, alipoenda msalabani, alipoondoka tu, akaanza kuambia watu habari za ufalme wa Mungu siku 40. Ufalme wa Mungu, the dominion of God hapa duniani kwa Roho Mtakatifu. Na siku ya 10 baadaye wakaja wakapokea Roho Mtakatifu. Uwezo wa Mungu ukawa umedhihirishwa katikati ya mwanadamu. Angalia hiki kitu, amepelekwa mbali sana. Sidhani hata kama huyu jamaa alielewa haya maono anayoyaona hapa. Sidhani. Manabii wengi walitabiri, hawakujua. Maandiko yanasema hivyo hivyo. Waliongea habari za Yesu lakini hawakujua kama wanamzungumzia Yesu Kristo. Mungu alikuwa anajifunua kwa vinywa vya manabii. Manabii walimtaja Yesu Kristo lakini hawakumuelewa Yesu. Walimtaja Roho Mtakatifu lakini hawakumuelewa. Ndio maana akawa anamfananisha hadi na malaika. Wow. Maombi ya kiuamsho yanategemeana na njaa ya kitu fulani, kiu ya kitu fulani. Kila mmoja hapa duniani ana trigger ya Roho Mtakatifu ndani yake. Ni wewe tu uamue kukaa kimya. Na bad thing unajua ni nini? Kitu kibaya kuhusu hii trigger ukiwa nayo au Roho Mtakatifu akiwa anakusukuma mara kwa mara kuomba maombi ya kiuamsho afu usiombe, patakuwa na catastrophe nyingi sana. Utajikuta yani kama vile ni mtu wa mikosi. Yaani ni mikosi mikosi mikosi. Unasoma upati kazi, unasoma vitu vyenyewe huvielewi, unasoma unaacha kozi, unabadilisha, sijui fanya nini, kwa sababu tu haukusimama kufuatana na kalenda ya Mungu au kufuatana sauti ya Mungu haikutoka katika sauti yako. Ya ndivyo ilivyo hivyo. Utakuta familia yako mamikosi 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 mamikosi. Vitu vitatokea katikati ya jamii yako, hautakuwa na nguvu ya kutatua chochote kile. Mungu Akitaka kufufua kazi yake katikati ya kizazi, huwa anatafuta watu wa hicho kizazi, sio wa kizazi kingine. Mungu akitaka kusolve matatizo ya kizazi, huwa anatafuta watu wa kizazi hicho hicho. Mungu anaweza akajitahidi kusolve matatizo ya vijana wa Tanzania kwa kumtumia Mwalimu Mwakasege, wakina Gwajima, wakina nani, lakini nakwambia hadi Yesu anarudi hayatakuja kuisha mpaka wawepo watu wengine wa kizazi hiki watakaoinuka. Kuna mtu hajanielewa. Utaenda kwa manabii wengi sana, wataombea matatizo ya wazazi wako yataisha, alafu ya matatizo yataendelea kwako mpaka wewe wa kizazi hicho husika. Hey. Hey, hujanielewa bado? Haya, kila kizazi kina utukufu wa Mungu wa tofauti, na kimsingi tunatakiwa tuwe tunapanda viwango vya utukufu ili Yesu atakapokuwa anakuja utukufu wa kanisa hili uwe ni mkubwa zaidi. Utukufu wa mwisho nyumba yangu utakuwa ni mkubwa. Sasa tutakuwa tuna mzima tu Roho Mtakatifu, na mquench the Spirit of God, una mzima, una mzima, una mzima, mara nyingi mambo hayataenda. Mungu akitaka kubadilisha atmosphere, kumbuka pale nilivyokuwa nakueleza maana ya uamsho, kubadilisha hali. Kuna hali fulani ambayo ipo inatakiwa ibadilishwe. Mazingira yanatakiwa yabadilishwe. Atamtafuta ambaye ni chachu. Atatafuta tu, atatafuta. Mungu aga ajitoshelezi mwenyewe. Mungu amekuwa kwenye kazi ya kutafuta watu, kazi ya kutafuta watu, kazi ya kutafuta watu, kazi ya kutafuta watu. Mungu aga achoki kutafuta watu. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele yangu na kutengeneza mahali palipobomoka. Nisipoona mtu hata mmoja, hasira ya Mungu itaendelea kuwepo, mabaya yataendelea kuwepo. Amesema mwenyewe, amesema mwenyewe Mungu, yataendelea kupenya, yataendelea kupenya, yataendelea kupenya mpaka awepo Ibrahimu mmoja wa kusimama kuomba kwa ajili ya Sodoma na Gomora. La sivyo akina Lutu kule watapotea, wataangamia. Ibrahimu asiposimama watakufa kabisa, na ni watu wa Mungu. Watakufa kwa magonjwa, watakufa kwa ajali, watapata misiba, watapata kazi, sijui nini vitatokea, wataingia kwenye mifumo ya kidunia hivyo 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 mpaka awepo Ibrahim atakayesimama kuomba kwa ajili ya Lutu. Katika jina la Yesu. Mimi nakuombea uwe wewe katika jina la Yesu. Uwe wewe katika jina la Yesu. Uwe wewe katika jina la Yesu. Hallelujah. Hem, simama tumshukuru Mungu. Thank you Holy Spirit. Najua kuna session za maombi nyingi ambazo zinakuja katika ibada hii zitaendelea. Napendaga mimi tukiwa tunaomba kwa pamoja tutumie muda mchache. Pamoja na kwamba tunaweza tukaomba muda mrefu pia, lakini kama Roho Mtakatifu akinisukuma tuombe muda mrefu, waga tunaomba muda mrefu. Lakini napendaga ninapokuwa na hudumu tutumie muda mchache, alafu vitu viwe vimeisha. Ila unapokuwa wewe mwenyewe kuomba, unatakiwa utumie muda mwingi kumaliza mambo yote mapema katika jina la Yesu. Kuna wimbo fulani tuliuimba kwenye lichaji ule. Wajabu Mwokozi wa rehema, Kombozi pekee rafiki, hakuna aliyetambua, mekuja kutukomboa. O Yesu wastahili sifa. Sasa nataka upige wewe unaweza yote, wastahili kuabudiwa, wastahili kupewa sifa na utukufu. O Yesu wastahili sifa. Nataka tu hiyo melody, hatuimbi, sawa? Bwana asifiwe. Nasikia kajoto kamekuja. Haleluya. Hey, sasa hapa nilikuwa natafuta gia ya maombi ya kiwamsho. Kamekuja kagia. Ubarikiwe mtumishi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Nyosha mikono yako, mshukuru Bwana Yesu kwa habari njema za kiuamsho ambazo zitaendelea kuzungumzwa kizazi hata kizazi mpaka Yesu atakapokuwa anarudi. Tutaendelea kusema kwa habari ya uamsho. Hakuna siku ambayo tutanyamaza, hakuna siku ambayo kanisa itakaa kimya, hakuna mwisho wa uamsho. Mshukuru Mungu kwa ajili ya habari njema za uamsho, the news of revival, habari za kuboresha maisha yetu ya kiroho, habari za kuboresha hali zetu na Mungu, habari za kuboresha mahusiano yetu na Mungu, habari za kuboresha uwepo wa Mungu maishani mwetu, habari za kuboresha ushirika na Mungu. Hizi ni habari njema kwa watu wa kanisa. Ni habari njema sababu uwepo wa Mungu unaendelea kuongezeka katika maisha ya watu. Just thank God, mwambie Mungu asante kwa ajili ya habari njema ambazo nimezipata tena jioni ya leo. Asante kwa sababu unanipenda. Asante kwa ajili unanikumbuka. Asante kwa sababu unanijua. Asante kwa sababu kuna mahali unataka kunipeleka, na mimi niko tayari, e Bwana, kwenda mahali ambapo unataka kunipeleka katika jina la Yesu Kristo. Rapasika na makoli ya mazida katika jina la Yesu Kristo. Mshukuru Mungu, mshukuru Bwana Yesu. Hizi ni habari za ajabu. At least kwa kitu ambacho umejifunza, na Roho Mtakatifu endelee kumimina kiu ya Mungu ndani yako. Roho Mtakatifu endelee kumimina njaa ya kitu fulani, hiyo njaa ya maombi, njaa ya neno, njaa ya kumjua Mungu, njaa ya kutembea katika karama, njaa ya kutembea katika vipawa, njaa ya kuvuka na kuvuka, njaa ya kuendelea kuwasaidia ndugu zako, njaa ya kuja kuwa jibu katika kizazi hiki. Ni nani atakayesimama kama majibu ya familia? Ni nani ambaye atasimama kama jibu la kizazi? Awepo ni kaka mmoja hapa, awepo ni dada mmoja hapa, katika jina la Yesu Kristo. Kaparata masile bondi ya makusi ya nawanta. Baba, asante kwa neno lako zuri ambalo umesema nasi usiku wa leo. Asante kwa sauti ya upole na ya upendo ambao umesema nasi, e Bwana. Asante, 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 asante Yesu, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa namna ambavyo umetufundisha. Asante kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu ambaye yuko hapa katika jina la Yesu. Jambo la pili ambalo nataka ulifanye, useme niuishe Bwana, uniuishe Bwana nami nitaliitia jina lako. Uniuishe Bwana nami nitaendelea kukuomba. Uniuishe Bwana nami nitaendelea kukuabudu. Uniuishe Bwana nami nitaendelea kupenda ibada. Uniuishe Bwana nami nitaendelea kuwa mwana maombi. Uniuishe Bwana. Paza sauti yako juu ya kilio chako, yao maombi yako jioni ya leo kwa dakika 2 au 3. Uniuishe Bwana, uniuishe Bwana. Revive me, O Lord. Revive me, O Lord. Revive me, O Lord. Revive me, O Lord. And I shall call upon your name. Nami nitaliitia jina lako. Uniuishe Bwana. Yale maombi ambayo huwa siyawezi kuyaombea, nitaanza kuyaomba. E Bwana, uniuishe. Uniuishe, nitakuwa mtu ninayekusifu na kukuabudu. Uniuishe tena e Bwana, nitakuwa kiongozi mzuri. Uniuishe tena e Bwana, nitakuwa mwalimu mzuri. Uniuishe tena e Bwana, nitakuwa mfanyabiashara mzuri. Uniuishe tena e Bwana, nitakuwa mwimbaji mzuri. Uniuishe tena e Bwana, nitakuwa daktari mzuri. Uniuishe tena e Bwana, nitakuwa mhasibu mzuri. Uniuishe e Bwana, uniuishe nami nitaliitia jina lako katika ile eneo ambalo umeniweka. Uniuishe tena e Bwana, uniuishe tena e Bwana, uniuishe tena e Bwana. Revive me, O Lord, and I shall call upon your name. Kwenye kazi ambayo ninaifanya nitaliitia jina lako e Bwana. Kwenye hii kazi ambayo umenipa, kwenye huduma na utumishi ambao umenipa, nitaliitia jina lako Yawe, nitaliitia jina lako Yawe. Uniuishe tena e Bwana, katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeah. Yeah. Panda kimoja. Kizazi, kizazi, kizazi. For the generation. Kwa ajili ya kizazi, kwa ajili ya kizazi, kwa ajili ya kizazi hiki, kwa ajili ya kizazi hiki, kwa ajili ya kizazi hiki. You see? Kwa ajili ya kizazi hiki. Roho Mtakatifu anasema kwa ajili ya kizazi hiki, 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 kwa ajili ya kizazi hiki. Sijajua sasa kwa ajili gani? Kwa ajili ya kizazi hiki, kwa ajili ya kizazi hiki, kwa ajili ya kizazi hiki. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa ajili ya kizazi hiki, yoyote ambaye umemappoint kwa ajili ya kizazi hiki katika eneo lolote lile, e Bwana, naomba mguso wa Roho wako Mtakatifu ukawe juu yake sasa, ukawe juu yake sasa, ukawe juu yake sasa, kwa ajili ya kizazi, kwa ajili ya kizazi, kwa ajili ya kizazi, kwa ajili ya kizazi. Wale watumishi ambao umewaandaa kwa ajili ya kizazi, mguso wa Roho wako Mtakatifu ukawe juu yao sasa, katika jina la Yesu Kristo. Wale wafanyabiashara wakubwa kutoka ndani ya kanisa kwa ajili ya kizazi, mguso wa Roho wako Mtakatifu ukawe juu yake sasa. Wale wahubiri wakubwa kwa ajili ya kizazi ambao umewaandaa na wako mahali hapa, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unasikia msukumo wa Mungu wa namna hiyo, njoo mbele niombe na wewe kwa ajili ya kizazi, kwa ajili ya kizazi, kwa ajili ya kizazi. Unasikia msukumo wa kimungu ndani yako kwa ajili ya kizazi, kwa ajili ya kizazi, kwa ajili ya kizazi. Rapasika ramasike limashata remasika yaneke kemase lepate kemaso. Nguvu za Roho Mtakatifu zikawe juu yako, nguvu za Baba zikawe juu yako kwa ajili ya kizazi. Umebeba ujumbe kwa ajili ya kizazi. Hey, hey, hey. Endelea kuomba, paza sauti, endelea kuomba. Shana makosia repasiki na makotia sinakata papapa repepepepe tapa. Utukufu wa Mungu wa kizazi ukawe juu yako. Kayana makosi epapapapapa ziene makondi ya makoti kwa jina la Yesu. Paza sauti yako na umwombe Mungu. Paza sauti, nyosha mikono yako juu, fungua moyo wako, mwambie Mungu kwa ajili ya kizazi, kwa ajili ya kizazi, for this generation, kwa ajili ya kizazi, kwa ajili ya kizazi. Kuna watu utasikia nguvu za Mungu zinashuka hapa, utasikia kuna mguso wa Mungu ndani yako. Kayaba baba shekete pepepe. Yes, endelea, chochea, chochea, chochea. Hayo ni maombi ya kiuamsho. Endelea kuchochea kwa dakika moja tu au dakika mbili. Mafuta ya Mungu kwa ajili ya kizazi. Sijajua Mungu amekuweka wapi, ila najua Mungu ameachilia kitu kwa ajili ya kizazi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hey, nguvu za Roho Mtakatifu zikushukie sasa. Mafuta ya Roho Mtakatifu yakushukie sasa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Panda kimoja. Shaparapapapa zine meketi ya makosi rima santa rema siki dababoria esika na makonta balazia. In the name of Jesus. Mafuta ya Roho Mtakatifu juu yako, mafuta ya Roho Mtakatifu juu yako, mafuta ya Roho Mtakatifu juu yako, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila mmoja nyosha mikono, omba. Kila mmoja nyosha mikono mahali ulipo, mwambie Mungu kwa ajili ya kizazi hiki, kwa ajili ya kizazi hiki, mtumishi kwa ajili ya kizazi hiki, mhudumu kwa ajili ya kizazi hiki, daktari kwa ajili ya kizazi hiki, watu ambao mtaweza kufufua wafu makanisani, watu ambao mtaweza kufufua wafu mahospitalini, watu ambao mtaweza kuleta mabadiliko kwa jina la Yesu. Naomba upako wa Roho Mtakatifu ambao umeshuka mahali hapa ukawe juu yako sasa.
Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nakuombea neema katika jina la Yesu, nakuombea neema katika jina la Yesu, nakuombea neema katika jina la Yesu. The grace of God katika jina la Yesu. Nakuombea neema katika jina la Yesu. Nakuombea neema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nakuombea neema katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iwe juu yako kwa ajili ya kizazi. Neema ya Mungu, sauti ya Mungu ndani yako. Sauti ya Mungu ndani yako. Kuna sauti ya Mungu ndani yako kwa jina la Yesu. Nasikia pumzi ya Mungu ndani yako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Moto wa Mungu. Moto wa Mungu. Moto wa Mungu ndani yako. Huo moto shaba, sekapa, selia makota, sipepepe, ziakatapa, shatabaro, sikatapa, shiana makosi, rima sike na makonde, rima sayane meketi. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. In the wewe una kalama ya uponyaji. Kalama ya uponyaji ndani yako. Ikatende kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Nenda ukafyatua hayo mapepo, fyatua mapepo, ombea wenye pepo na Bwana atawaokoa, Bwana atawakomboa kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, katika jina la Yesu. Rapasika ripa shande riama sike balande rima mama sheke rima saina makota zene makolia ripa shaka zenia makonta. In the name of Jesus. E Bwana, tumesikia habari zako, nimesikia matendo yako, nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya kizazi, tangaza matendo yako katikati ya miaka, tangaza habari zako, tangaza habari zako. Yawe, Yawe, Yawe. Shataba sikakaka zipakatoria sinemekete. Mlete huyo dada huyo hapo, mlete huyo dada huyo hapo. Zeria makonte makoti ya makusia makete peli ya sika e kaina makosi epepepe zikatapa shakata mama. Fanya maombi ya vita sahi, fanya maombi ya vita sahi. Hiyo vita inayokuzuia kusonga mbele ikatae kwa jina la Yesu, ikatae kwa jina la Yesu. Kila mmoja, kila mmoja mahali ulipofanya maombi ya vita, ninasema fanya maombi ya vita. Hiyo vita inayokuzuia kupiga hatua kwenye utumishi, hiyo vita inayokuzuia kupiga hatua kwenye maombi, hiyo vita ambayo inakuzuia kuendelea mbele na Mungu, hebu ikatae, ikatae kwa jina la Yesu. Ramasika ripa sheketiba zeketema masuya na manta. Ninaona kama moto, kama moto wa Mungu ndani yako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. The touch of the Spirit of God. Guso wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Yeyote aliye mgonjwa apokee uponyaji mahali alipo. Yeyote aliye mgonjwa apokee uzima, apokee uzima, apokee uzima. Yeyote aliye mgonjwa apokee uzima mahali ulipo katika jina la Yesu. Unilateral headache, upande mmoja huwa unasumbuliwa na kichwa upande mmoja, au kuna tabia ya stroke, kiharusi, kuparalyze kwenye familia yako. Yes, Roho Mtakatifu amepoint hapo. Una maumivu ya kichwa ya mara kwa mara upande mmoja, lakini au kuna tabia ya viharusi, stroke, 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 watu wana paralyze kwenye familia yako. Kama ipo mtu wa namna hiyo, njoo, nataka niombe na wewe. Roho Mtakatifu amesema hiki kitu hapa. Kama suba kante ribasu. Kama umeweza kuomba, rudi nyuma.
Tunawekea mkono tu, wanapokea nguvu za Roho Mtakatifu, wanapokea uzima, wanapokea uponyaji. Kama sontra kila maso. In the name of Jesus. Wow, nyosha mikono mahali ulipo kila mmoja. Nyosha mikono mahali ulipo kila mmoja, kila mmoja. Au watu ambao wameparalyze huko nyumbani. Ai kamosi kante ke mamazuya enoko siana makonte ke mamazuya. Huo upande ambao umepooza, tunatamka urejesho, tunatamka urejesho, tunatamka urejesho, tunatamka urejesho. Nyosha mikono napoomba kwa ajili ya watu. Kiharusi hakitatajwa kwao tena, hakitatajwa katika hizi familia kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, you spirit live kwenye hii familia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. In the name of Jesus, katika jina tunatamka uzima, tunatamka uzima. Njoo wewe, njoo wewe, njoo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunatamka urejesho kamili, tunatamka urejesho kamili, tunatamka urejesho kamili, urejesho kamili. Wazazi wako wanadai vitu havijarejeshwa kwenye serikali, wanadai madai hayarejeshwi. Tunatamka urejesho kamili kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako jioni ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatamka urejesho, tunatamka uamsho, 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 uamsho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Rapasia na makobrezila katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rapasia na makota kaibabosia rima sekedia babonta katika jina la Yesu.
Yes, endelea kumshukuru Yesu. Rabadosh.